Ni Nifuate 2023, msimu wa sita wa Samakiba Foundation, asasi isiyo ya kiraia inayohusisha mastaa wawili nchini Tanzania, nyota wa mchezo wa mpira wa miguu anayecheza KRC Genk ya kule Ubelgiji na nahodha timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta akishirikiana na nyota wa mziki wa kizazi kipya nchini mfalme wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba, ambao wanahusisha katika mchezo unahusisha burudani pamoja na mchezo wa mpira wa miguu ambao jukumu lake kubwa ni kutoa kwa jamii, na hiki unachokishuhudia kwa wakati huu ni mapumziko, mchezo huo ukiwa timu Samatta wako mbele kwa magoli 2-0, magoli ya kwake John Raphael Bocco nahodha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na Abdul Hamis Suleiman Sopu nyota wa kikosi cha Azam FC, wakiwa wamewatanguliza vijana hao wa timu Samatta mbele ya timu Kiba. Na hii ni show inayoendelea hapa dakika hizi 15 za mapumziko. Basi vijana wa sarakasi wako hapa kuwaonyesha Watanzania waliojitokeza katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kuwaonyesha show, wasikae kinyonge hapa unakaa kijanja na kushuhudia kila kile ambacho kinaendelea. Hii ndio ile maana halisi ya show. Baada ya show ni mwendo wa show tu. Baada ya mchezo wa mpira wa miguu dakika 45 za kipindi cha kwanza, sasa ni zamu ya show ya sarakasi. Naam, namna hiyo vijana wa Kitanzania wakiwa wanaonyesha mbele ya mgeni rasmi, Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wako hapa kumuonyesha burudani kwamba nchi ya Tanzania vipaji vimelala, vipaji vimetaradadi, vipaji vipo vya kutosha kwelikweli. Wametoka kuonyesha burudani ya mchezo wa mpira wa miguu pale ambapo muziki unakutana na soka, lakini sasa ni zamu ya mpira wa miguu kukutana na sarakasi. Wanafanyaje? Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia sarakasi ikiwaonyesha watazamaji wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba hili ndio jukumu letu, hili ndio jukumu kubwa, hii ndio kazi ambayo inatufanya tunaendelea kupendwa huko kwenye mataifa mengine ulimwenguni. Na hivi ndivyo ambavyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajivunia vipaji walivyokuwa navyo Watanzania, wakionyesha ishara na heshima ya kushukuru kwamba hivi ndivyo tunavyohitimisha. Na Watanzania waliopo hapa katika uwanja wa Chamazi Complex Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakiwa wanafurahia kile ambacho kimepatikana. Mwamba huyo hapo bwana we, haya mambo usiige bwana, hii ni weka mbali na watoto. Hii ndio ile kabla ya kuanza unaambiwa don't try at home. Kijaribu unaweza kujiletea madhara, unaweza kujitafutia matatizo. Wakati huo timu Samatta wakiendelea na mazoezi ya hapa na pale, kwa maana wachezaji wale walioko katika bench kusubiri dakika 45 za kipindi cha pili ambayo timu yao iko mbele kwa magoli 2-0. Magoli ya kwake John Raphael Bocco nahodha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na Abdul Hamis Suleiman Sopu nyota wa kikosi cha Azam FC ambao wamewatanguliza timu Samatta kwa magoli 2-0 mbele ya timu Kiba. Je, dakika 45 za kipindi cha pili itakuwa dakika 45 za vipi kuweza kujiuliza kwa upande wa timu Samatta? Ni jambo ambalo tunalisubiri hapa. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, na anayefanya mashuhudia yote haya kwa ufanisi wa hali ya juu ni cameraman wa kulialia wa kutupwa kweli kweli, Mwamba Jafet wa Mipango.